Bwana, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa Kakwale TV, naitwa Masanga na hii ni Kakwale TV kama nilivyokwisha kusema hapo awali. Leo niko na wadau ambao wanafanya vitu vya tofauti, yani comedian. Leo niko nao hapa hapa mbele ya kioo cha Kakwale TV. Jamaa wanatisha ile mbaya. Lakini leo issue kubwa ni kwamba unajua ni nini, kwamba tutakwenda tukazungumzie pale ambapo wao walianzia na mpaka sasa wako vipi, lakini tutakwenda tukamjue mtu mwenye talent ambaye anafanya vitu vya tofauti kupitia kundi hili hapa la hawa comedian. Mtu tatu nguvu kazi, ndio mpango mzima. Bwana, mambo vipi?
Fresh fresh.
Uko poa?
Niko poa.
Bwana, unaitwa nani?
Bwana mimi naitwa Bizdachi.
Biz?
Bizdachi.
Wewe ni msanii?
Yeah.
Msanii gani sasa?
Mimi nafanya comedian pia nafanya dancing.
Okay. Bwana, wewe unaitwa nani?
Anaitwa Zaharan Juma.
Nani?
Zaharan Juma.
Anaitwa Zaharan Juma. Huyu hapa
Dizo Swaga aka mfalme wa mahaba.
Hawa jamaa na majina. Bwana, hebu tuambie kati yenu nyinyi watatu kwanza hapa, nani ni kiongozi? Anyoshe mkono. Bwana, huyu hapa ndio kiongozi. Sasa maswali yote yanaenda kwa huyu mwamba, yeye ndio kiongozi. Bwana, wewe kwanza, watu wawili kati yenu ni nani aliyekuwa na idea ya kuanzisha kitu hichi?
Tulikuwa tumefanya toka muda, lakini tukakutana na brother Steve Chalo akatuambia kwamba kuna issue tuzifanye hapa, kwa maana comedian hapa Sumbawanga hakuna. Kwa hiyo tukaunganishwa na Steve Chalo mpaka sasa hivi tuko watatu. Kwa hiyo ndo tunafanya fanya vitu hivyo.
Yes, Steve Chalo, yani kwanza wewe, yeye, nyinyi na Steve Chalo mlionana vipi?
Steve Chalo kuna alikuwa anaandaa hii project ya Sky Cake. Umeona, alipewa na namba yangu akanicheki, nikaona brother yeye kweli hii fursa tutafanyia kazi kweli. Tunamshukuru mpaka sasa hizi tuko nao wanatudhamini Sky Cake pale, ambao ni mabingwa wa kutengeneza keki hapa Sumbawanga. Yani ukisemea mabingwa wenyewe hawakosi, yani top 1 ambao hawana mpinzani.
Okay, tunataka tufahamu kabla ya kukutana na Steve, nyinyi mlikuwa mko na nani na mlikuwa mnafanya nini?
Hapana, sisi tulikuwa wenyewe, japo tulikuwa wenyewe tuliona kama hatuna mtu wa kutuongoza, kwa hiyo tulipunguza, lakini tulivyokutana na brother Steve Chalo akatuambia mabwana tufanye kazi, na sisi tukaona fresh kwa sababu anatusupport vizuri mpaka sasa hivi tunaona Wanyamwezi tuna bang bang. Na mambo yako taradadi, yani imetaradadi. Tunamwagilia moyo.
Sasa tunataka tufahamu katika kundi lenu leo kwa uwakilishi wa kundi zima, kwanza tujue jina la kundi linaitwaje, lakini kwa uwakilishi wa kundi ni nani ambaye leo atakwenda kutuwakilishia?
Ya wakilishi wa kundi niko mimi, lakini jina letu natumia Ovyo Comedy, lakini kwa sasa tunaona bora tutumie Sky Comedy.
Kwa nini mnatumia Sky Comedian? Kwa nini msiache lile jina lenu lile lile afu Sky ikawa mbele?
Kwa sababu tumeona jamaa wanatusupport sana, yani moyo kwa moyo mmoja. Kwa hiyo sisi tumeamua kuvunja jina tutengeneze lingine kwa ajili yao ili mambo yawe yeah, Sky Comedy.
Kwa mmeamua mweke Sky Comedian. Ikatokea Sky hataki kudhamini issue za comedian, tayari jina la Sky Comedian lilishakuwa, mtafanya nini?
Tutabadilisha jina japokuwa tutahuzunika sana, lakini tutabadilisha tu jina.
Bwana, ni chemsha bongo tu, tukiwa mtaani tunaendelea kidogo, jamaa tufahamiane nao. Bwana, hawa jamaa tayari tumeshaongea nao. Huyu ndio chifu kiongozi wa kundi, lakini huyu ni chifu kwa habari ya kufanya yale mambo yetu, masuala ya sauti na nini na nini. Yule kule sasa yeye tujajua ni nani mpaka sasa hivi bado, lakini jina lake tunamfahamu, lakini yeye mwenyewe hatujajua. Hebu ngoja niluke mtaro niende kwake tukajue na yeye anaweza akafanya nini kwenye kundi hili hapa. Bwana, mambo vipi?
Ila cha kwanza brother, yani unanipa utamu mpaka na kuelewa.
Kivipi?
Yaani uongeaji wako tu brother. Mpaka nakuelewa, unanipa utamu yani mpaka nakuelewa yani.
Bwana, jamaa amefunguka kile cha moyoni, nampa utamu. Bwana, sasa hebu kwanza tujue kwanza. Wewe hapa umeshamsikia chifu, umemsikia na brother kule. Tunataka tujue wewe sasa kama wewe. Hebu toa maneno yako kwa chifu.
Mimi chifu namkubali sana. Ya chifu namuelewa kiukweli.
Ikatokea sasa siku wewe umemkosa chifu. Yaani mkuu wewe, yani uko peke yako, hiyo sehemu inahitaji uwe na chifu, umemkosa inakuwaje?
Nakuwa peke yangu yani mimi kama la hapo itakuwa msala kidogo, lakini tafanya juu chini.
Yaani wewe kama wewe. Ila kusimama unaweza.
Ya kusimama naweza.
Hebu na wewe unaweza ukafanya nini nje na hao? Yaani wasipokuwepo hao peke yako tu unaweza kufanya kitu gani?
Mimi nachekesha tu kama kuchekesha yani.
Kama mfano.
Mfano. Mifano brother ipo mingi, nikianza kuelezea hapa tutakesha.
Hebu nichekeshe kwanza. Sio nichekeshe mimi, mchekeshe ambaye yuko nyuma ya kamera na acheke.
Nimchekeshe na acheke.
Ambaye yuko nyuma ya kamera kule na acheke.
Oa brother. Tuangaliane basi basi. Tai kesha cheka.
Bwana, kameramani wangu amecheka. Sasa huyu jamaa tayari ana kipaji. Ukiweza kuwachekesha watu wawili au mtu mmoja, Basi tambua kuwa wewe una kipaji cha kuchekesha. Yaani ukiweza tu kufanya kuwachekesha watu wawili, kwa sababu wingi unaanzia na watu wawili, ukiwachekesha tu basi wewe una kipaji kikubwa sana cha kuchekesha. Baza hongera.
Asante bro.
Hadi mimi umenichekesha. Na bado unaendelea kunichekesha.
Yaani brother, yaani shehe wangu yani.
Na hao bado unaendelea kuwachekesha.
Asante.
Wewe ni comedian.
Asante.
Kwanza mimi najiuliza kwa nini umeamua kufuga ndevu hivyo?
Ndevu kwanza brother, ndevu ni heshima bro kwa sasa hivi. Yeah, usipokuwa na ndevu brother huwezi kuheshimiwa, lakini ukiwa na mzuzu kama huu shehe wangu. La la.
Wewe ulipoanza kufuga ndevu kwanza ulijisikiaje?
Nilijisikia furaha sana. Kiukweli, yeah.
Mama anasemaje? Aseme ni uchafu.
Mama asemi uchafu. Ananiambia mwanangu umekuwa sasa hivi.
Bwana,
Maana kwa nani nazipenda sana ndevu. Yaani.
Naitwa Imasanga. Hii ni Kakwale TV, endelea kutufuatia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook. Jina ni Kakwale TV. Ilikuwa Mwanafamilia, ingia YouTube, usubscribe, mambo yanaendelea. Asante na bye bye.